Naona audience yako nyingine iko huko.
Wapenzi katika Kristo na wasafiri wa kwenda mbinguni, Bwana Yesu asifiwe. Yeah, sure. Katikati ya maumivu na machungu ya uhalisia huu mgumu ambao tunaishi nao sasa, bado tuna kila sababu ya kumrejeshea Mungu shukrani kwa namna ambavyo ameendelea kutuongoza na kutusaidia tangia msiba huu ulipotokea. Ninajua ya kwamba mambo mengi yamebidi kufanyika mpaka kufikisha mwili wa Mama Kasarika nyumbani, na hata sasa tunasema bado Bwana ni mwema. Kumshukuru Mungu ni attitude, ni mtizamo. Ukichagua kuwa na moyo wa shukrani utapata sababu ya kumshukuru Mungu katika kila hali. Kwa hiyo katikati ya uchungu na maumivu, usiruhusu uchungu ukaweka giza kwenye macho yako kiasi kwamba huoni sababu ya kumshukuru Mungu. Mwandishi mmoja alisema, kama hauna private jet unaweza ukaamua kulalamika na kunungunika, lakini kama una moyo wa shukrani basi unapanda ndege za abiria na unafika Mwanza. Lakini unaweza ukasema wengine Mwanza hatuendi kwa ndege, wanaenda kwa ndege, ukawalalamikia na kuwanungunikia. Lakini ukiwa na moyo wa shukrani unajua mimi nikipanda basi nitafika. Basi pia inaweza ikawa ni shida, nauli huna, lakini na unaweza ukalalamika na kunungunika, lakini mwenye moyo wa shukrani atasema nina miguu yangu inanitoa Kimara mpaka Magomeni, mdogo mdogo ninafika. Mwingine anasema angalau wewe mwenye miguu unayetembea na kufika, mimi afya yangu ni mbaya, niko hospitalini ninaumwa. Hiyo inatosha kabisa kulalamika. Lakini kama una attitude, una moyo wa shukrani, unasema japo niko hospitalini, kuna wengine wako ICU wanapumulia mashine, mimi bado huku ninaweza kutembelewa na ndugu zangu. Na unaweza pia ukawa ICU na ukaumia, ukanungunika, ukalalamika, na madaktari wamekuambia kwamba bwana, hakuna tunachoweza kufanya kwa kweli, wewe weka mambo yako sawa. Unaweza ukafa unanungunika na kulalamika, lakini kama una moyo wa shukrani bado unaweza kukumbuka kumshukuru Mungu, kwa sababu wote wanaomwamini yeye ndiyo ufufuo na uzima. Kwamba hata kama utalala bado kuna tumaini, kuna siku ataliita jina lako tena. Kwa hiyo hata katika dakika za mwisho za maisha yetu, tukitengeneza mtizamo wa kumshukuru Mungu, hatutakosa sababu ya kurudisha shukrani. Hivyo katikati ya uchungu, maumivu, familia, ninamuomba Mungu maumivu yasizibe mioyo yenu kuona nafasi za kumshukuru Mungu. Kuwa tuna familia ya watu waaminio wanaokuja kuimba nanyi, kuomba pamoja nanyi, kusoma neno la Mungu nanyi ni sababu ya kumshukuru Mungu. Wapo wanaopitia uzoefu huu na wako peke yao, hawana hata wa kuongea nao. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Niseme pole, pole sana kwa familia hii ya marehemu Mzee Kasarika ambayo sasa imepitia mambo mengi. Nikiwa bado nachunga Magomeni, ninakumbuka Mama Magda tulienda kumpaka yule binti mafuta. Sikumbuki ilikuwa ni mwaka gani, binti wa familia hii. Na Mungu akaruhusu apumzike. Baadaye nikapata taarifa kwamba mzee pia alipumzika na sasa mama amepumzika. Poleni sana kwa uzoefu huu mgumu. Katika nyakati kama hizi hakuna maneno yanayoweza kusemwa yakaleta faraja ya kweli. Lakini tunamwamini Mungu anayeongea na vina vya mioyo yetu. Yeye ana nguvu ya kufariji. Ninaomba faraja yake ikakae juu yenu katika kipindi hiki kigumu. Kwa dakika chache sana tutaangalia Samueli wa pili sura ya 12, nitasoma kuanzia fungu la 16. Na tunajaribu Tunajaribu kujibu swali, unafanya nini pale ambapo unakuwa umeomba kwa moyo wa dhati na Mungu amesema hapana kwa ombi lako? Kwa sababu kuna nyakati utaomba Mungu atakupatia kama ulivyoomba na unavyohitaji. Kuna nyakati utaomba Mungu atakwambia subiri kidogo, hii sitakupatia sasa, nitakupatia kesho. Na katika nyakati kama hizi unaweza ukaomba kwa moyo wa dhati, halafu Mungu bado akasema kwa hili hapana. Swali ni unafanya nini Mungu asemapo hapana? Samuel wa pili sura ya 12 fungu la 16. Basi Daudi akamwomba Mungu kwa ajili ya mtoto. Daudi akafunga, akaingia, akalala usiku kucha chini. Na wazee wa nyumba yake wakaondoka wakasimama karibu naye ili wamwinue katika nchi, lakini hakukubali wala hakula chakula pamoja nao. Ikawa siku ya saba yule mtoto akafa. Nao watumishi wa Daudi wakaogopa kumwambia ya kuwa mtoto amekufa, maana walisema, angalieni yule mtoto alipokuwa angali hai, tulisema naye asitusikilize sauti zetu. Basi hatazidi kujisumbua tukimwambia ya kuwa mtoto amekufa. Lakini alipoona ya kuwa watumishi wake wananong'onezana, Daudi alitambua ya kuwa mtoto amekufa. Basi Daudi akawauliza watumishi wake, je, mtoto amekufa? Nao wakasema amekufa. Ndipo Daudi akainuka pale chini, akaoga, akajipaka mafuta, akabadili mavazi yake, akaingia nyumbani mwa Bwana akasali. Kisha akaenda nyumbani kwake, na alipotaka wakamwandalia chakula, naye akala. Bwana huwa anatubariki siku zote tunapolifungua na kulisoma neno lake. Amen. Asante Mungu wetu kwa muda huu ambao umetupatia jioni hii ya leo kukuabudu hata katikati ya maumivu yetu. Tunaomba ibada hii ikapate kibali machoni pako. Halafu kutokana na ibada hii, kutokana na msiba huu, mtu mmoja hapa ayajue mapenzi yako. Mtu mmoja hapa akaifikie toba ya kweli. Mtu mmoja hapa akafanye maamuzi ya kuiacha njia mbaya na kuitafuta njia ya haki. Mtu mmoja hapa akatafakari upya jinsi anavyotembea na wewe Mungu. Mtu mmoja hapa akafungamane na wewe sasa na hata milele. Tunaomba utende muujiza wa kuleta faraja, ile amani ipitayo akili za wanadamu. Ninaomba ikakae juu ya wanafamilia katika kipindi hiki. Sema nasi, nasi tuyajue mapenzi yako, ni katika jina la Yesu, amen. Daudi mtoto ameugua. Sababu ipo ya mtoto kuumwa, lakini hiyo sio ya msingi katika somo hili. Lakini Daudi mtoto ameumwa, na Daudi anafanya kile ambacho kila mzazi anafanya anapoingia kwenye shida ya namna hii. Ninaamini manesi, madaktari, wataalamu wa tiba asili, majirani, kila aliyejaribu dawa ikamsaidia alileta ushauri, na labda walijaribu kutafuta ufumbuzi wa njia mbalimbali ya kusaidia mtoto kupata kupona, na hali inazidi kuwa mbaya. Daudi akagundua tatizo hili mwanadamu hawezi kulitatua. Biblia yangu inasema ya kwamba Daudi akaamua kuingia kwenye mfungo, mfungo wa kumlingana Bwana, mfungo wa kutafuta uso wa Bwana, mfungo wa kumwomba Mungu amponye mtoto wake. Hili ni ombi ambalo linatoka kwenye dhamira safi. Yaani Mungu, ninachokuomba tu, ninaomba uniponyee mwanangu. Hilo ninaomba unitendee. Biblia yangu inasema haikuwa mfungo wa kawaida, kwa sababu Daudi aliacha kula chakula chake akimlilia Bwana amponye mtoto. Lakini sio tu hivyo, Daudi akaacha kulala kwenye kitanda chake cha mfalme. By this time Daudi ni mfalme juu ya Israel. Akaacha kulala kwenye kitanda chake cha mfalme, anamlingana Bwana amponye mtoto wake. Kana kwamba haitoshi, Daudi ananyenyekea, anatoa mavazi ya kifalme, anasema katika hili mimi ni dhaifu, katika hili mimi sina nguvu, katika hili sina ujanja, hata ufalme wangu katika hili hauwezi kunisaidia. Daudi anatoa mavazi ya kifalme, anajifunika magunia, anagaragara kwenye mavumbi, anamlingana Mungu. An honest and earnest prayer. Anamlingana Mungu, tafadhali nitendee muujiza wa kuniponyea mtoto wangu. Na Biblia inasema inapofika siku ya 7 ya mfungo, yule mtoto akafa. Zipo nyakati ambazo unaweza ukamwomba Mungu kwa moyo wa dhati kabisa, na kwa maombi yako marefu na yanayotoka kwenye moyo wa dhati, Mungu akasema hapana. Ni rahisi kumwabudu Mungu mambo yanapokuendea vizuri. Ni rahisi kumpa Mungu nafasi yake pale ambapo anakufanyia kila unalolihitaji. Lakini pale ambapo umemlilia na amekaa kimya, oh, imani huwa inajaribiwa. Imani huwa inajaribiwa. Mtoto akafa. Na watumishi wakaanza kuhojiana. Mtoto alipokuwa hai, mzee alishindwa kula, alishindwa kulala. Hata majukumu yake ya kifalme yalisimama, alivua vazi la kifalme. Sasa tukimwambia ya kwamba mtoto amekufa, huyu mzee tunaweza na yeye tukampoteza. Tapata nervous breakdown. Taifa linaweza likaingia msiba mwingine hapa wa mfalme. Kwa hiyo wakaanza kujadiliana namna ya kufikisha ujumbe, kwa njia rahisi. Wakiwa katika kujadiliana, Daudi anatazama nyuso zao, anatazama vikao visivyo rasmi vinavyoendelea, na Daudi anawauliza, jamani, hivi hamnipatii habari za mtoto? Je, mtoto amekufa? Na hawawezi kumdanganya mfalme. Who dare kumdanganya mfalme? Inabidi wamjibu mfalme ukweli, wanamwambia ndio, mtoto amekufa. Biblia yangu inasema badala ya Daudi kuendelea kufunga, badala ya Daudi kuendelea kulia, badala ya Daudi kuendelea kugaragara, baada ya kuambiwa ya kwamba mtoto amekufa, Biblia yangu inaniambia kwamba Daudi akanyanyuka kutoka katika mavumbi ya ardhi, akaenda bafuni, akaoga. Baada ya kuoga akajipaka mafuta, halafu akaenda katika nyumba ya Bwana, na baada ya kutoka kumwabudu Mungu akarudi nyumbani, na alipotaka chakula wakamtengenezea chakula naye akala. Nataka nikupe mambo machache ya namna ya kuendelea kutengeneza mahusiano yako na Mungu hata katika nyakati ngumu kama hizi ambazo Mungu amesema hapana. Namba 1, Mungu asemapo hapana kwenye ombi lolote lile, liwe la uponyaji, liwe la afya, liwe la uhai, liwe la biashara, liwe la kazi, Mungu asemapo hapana, nyanyuka kutoka hapo ulipo. Nyanyuka kutoka hapo ulipo. Wengi tumebaki katika sehemu ambazo Mungu alisema hapana, na kwa kukaa mahali ambapo Mungu alisema hapana, tunashindwa kupiga hatua za kesho na kesho kutwa, tusijue ya kwamba ipo mibaraka mingine ambayo Mungu ametuandalia mbele. Na kuomba katika jina la Yesu, nyanyuka kutoka hapo ulipo. Daudi ananyanyuka kutoka katika mavumbi ya ardhi. Sio kwamba haiumi, inauma. Sio kwamba haisumbui moyo, inasumbua moyo, lakini hauwezi kuendelea kukaa sehemu ya hapana kana kwamba Mungu hana ndio kwa ajili yako kesho. Nyanyuka kutoka hapo ulipo. Nyanyuka kutoka hapo ulipo. Nilikutana na mama mmoja, watoto wake wawili walipata ajali kwenye motorway na wakafariki wote wawili, na ndio watoto waliokuwa nao. Nilikutana naye 14 years later, miaka 14 baadaye. Ratiba yake anasema, Pastor, ninaamka, ninajiandaa, ninakwenda makaburini, ninakaa katikati ya makaburi ya wanangu wawili, ninalia, jua likizama ninarudi nyumbani 14 years later. Shetani huwa ana namna ya kukumbusha yale ambayo hayaendi vizuri na anakufunga macho usione yale ambayo Mungu anakutendea.
Kwa hiyo unapokaa kwenye sehemu ya hapana, unaposhindwa kunyanyuka, unazikosa baraka ambazo Mungu ameziweka kwa ajili yako kesho. Daudi anasema okay, nimefunga, nimeomba, nimemlilia Bwana katika hili, amesema hapana, sitaendelea kulala kwenye mavumbi, sitaendelea kuacha kula, sitaendelea kuacha kuoga, ninanyanyuka na ninasonga mbele na huyu Mungu. Japo amesema hapana leo, ni nani ajuaye ya kwamba kesho ameandaa mbaraka mwingine kwa ajili yangu? Nyanyuka kutoka hapo ulipo. Usikae kwenye sehemu ambayo ulifukuziwa kazi miaka 10, umeweka mabifu na watu waliokuchongea kwa bosi. Toka hapo ulipo, songa mbele katika jina la Bwana. Nyanyuka. Nyanyuka. Life goes on. Umetunza watu mioyoni mwako na miaka imepita, kana kwamba Mungu ameacha kukubariki. Beloved, nyanyuka, songa mbele katika jina la Bwana. Nyanyuka. Daudi hanyanyuki tu. Kitu cha kwanza anachokifanya baada ya kunyanyuka na kujiweka sawa, anaenda kwenye nyumba ya Bwana kumwabudu Mungu. Namba 2, hata Mungu akisema hapana kwenye maombi yako, anabaki kuwa Mungu. Na ibada yako bado inapasiwa kwenda kwake. Unajua Mungu hawi Mungu anapokubaliana na wewe. Shida ni kwamba wengine tunataka kutumia maombi kumfunga Mungu mikono, kwamba kwa kuwa nimeomba lazima unifanyie ninavyotaka. Sikiliza, Mungu anabaki kuwa Mungu hata katika nyakati ambazo amesema hapana. Anabaki kuwa Mungu. Wapendwa, Mungu alikuwa Mungu wakati Mama Kasarika anazaliwa na wazazi wake wanamshukuru Mungu kwa kuzaliwa kwake. Alikuwa Mungu wakati tunaishi naye, tunashauriana naye, tunaimba naye, tunaliona tabasamu lake. Haachi kuwa Mungu leo kwa sababu Mama Kasarika amepumzika. He remains to be God. Daudi anakwenda hekaluni. Daudi anakifanya kile ambacho Ayubu alikifanya baada ya kuwa amepoteza vyote. Ayubu baada ya kuwa amefiwa na watoto 10 na kila kitu kimepotea, alisikika akisema, nalitoka tumboni kwa mama yangu nikiwa uchi, nitarudi mavumbini vivyo hivyo. Bwana ametoa, na kama nilimwamini wakati ananipatia, ndiye huyu huyu Bwana ameruhusu vitwaliwe. Wajibu wangu mimi ni kuendelea kulihimidi jina lake milele zote. Hatumwabudu Mungu mambo yanapokwenda vizuri tu, wapendwa. Mungu anaabudiwa katika nyakati zote za maisha yetu. Hata katika nyakati ngumu asemapo hapana, wapendwa, ibada yetu inapaswa bado imrudie yeye. Wengi katika zoefu kama hizi za Mungu kusema hapana, ndugu zetu wanapoumwa na hawaponi, marafiki zetu wanapolala usingizi wa mauti, wengi hapo ndio tunaachana na Mungu. Tunaona kana kwamba mbona hayuko pamoja nasi, mbona hatupendi, ndio imani zetu zinatetereka. Wengine hapo ndio tunaacha kumwabudu. Daudi anatufundisha kupitia uzoefu wake, anasema mtoto alipokufa bado Mungu alikuwa Mungu, na nilienda kwenye nyumba yake ya ibada na nikamwabudu. Ile zaburi tunayoipenda, ile zaburi tunayoimba, nalifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Wanazuoni wanakubaliana kwamba Daudi aliimba kipindi hiki ambacho mtoto wake amelala usingizi wa mauti. Usiruhusu hapana za Mungu zikupeleke mbali na yeye. Mungu ni Mungu hata katika nyakati anazosema hapana. Halafu Daudi anaporudi nyumbani anasema sijala kwa siku 7, tengenezeni chakula nile. Ni kana kwamba anasema life goes on. We pick up the pieces and we move on. Muda niliopewa umekwisha. Nimalize na hili neno la mwisho, na namwomba Mungu akusaidie ulielewe. Baada ya hapo Biblia inasema Daudi akamfariji mke wake Bathsheba, na ndipo akazaliwa mtoto wa kiume aitwaye Sulemani, na Bwana akampenda sana Sulemani. Yawezekana ilibidi huyu mtoto wa kwanza afe ili Sulemani azaliwe. Tunakubaliana Wakristo kwa Waislamu ya kwamba Sulemani ni mwanadamu Mwenye hekima kuliko wanadamu wote wa kawaida waliowahi kuishi chini ya jua. Alifanya mambo ya ajabu, mazuri kwa mabaya. Hekima yake imeandikwa kwenye kitabu cha Mhubiri na kitabu cha Wimbo Ulio Bora. Contribution yake imeishi kwa vizazi na vizazi. Lakini Sulemani alikuja baada ya mtu fulani kufa. Baada ya Mungu kuwa amesema hapana, Sulemani alizaliwa. What is pastor trying to say? Ninachosema hivi ni hiki hapa, kirahisi tu, ya kwamba hapana ya leo haimaanishi kwamba itakuwa ni hapana kesho. Kilichoharibika leo sio lazima kitaharibika kesho. Kilichokwenda vibaya leo sio kwamba ni lazima kitakwenda vibaya kesho. Daudi anapokubali kumwabudu Mungu na kuendelea kumtegemea Mungu, anapokubali kuionyesha imani yake kamili kwa Mungu katikati ya machungu na majonzi, ndio Mungu anamletea faraja kupitia Sulemani. Sikilizeni familia ambao mnapitia kipindi kigumu, yupo Mungu anayejua kufariji kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Ninamlilia Mungu awainulie Sulemani wenu katika kipindi hiki. Ninamuomba Mungu awainulie Sulemani wenu. Atamuinua kwa namna gani mimi sijui. Atamuinua kwa njia gani mimi sijui. Lakini ninalojua kwa hakika ni kwamba Mungu atawaletea faraja ambayo ninyi mtajua kabisa hii imetoka kwa Bwana. Endeleeni kumtegemea, endeleeni kumwamini, endeleeni kumwabudu. Inukeni kutoka katika mavumbi, songeni mbele na maisha. Sulemani wenu yuko kesho na Bwana atamuinua kwa ajili yenu. Asanteni sana na Bwana wabariki.
Napenda kushukuru mchungaji.